Za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa, dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa.
Bwana askari, kama nilivyokuambia kuhusu mtaa wetu, mna vijana matatizo sana. Haswa yuko kijana mmoja huyu anaitwa Mudi Sule, mwembamba hivi mrefu refu, ana kama nywele manywele. Yule kijana yule, kwa kusema kishatosha katika mtaa huu. Sasa nataka hawa vijana umchukulie hatua kubwa sana. Mwafuatilie fuatilia nyendo zao, mwachukulie hatua.
Sawa. Mimi labda kwanza nikutoe hofu Mheshimiwa Sheha.
Ndio.
Lakini jambo la pili ninalotaka kukwambia ni kwamba sisi ripoti jeshi la polisi tunayo kuhusu hichi kikundi.
Okay.
Na ukizingatia ni kwamba hili jambo sisi tushalifanyia kazi, si mara moja, mbili wala tatu. Na hivi ninavyokuambia ni kwamba kuna yule kijana ambaye wewe ulionitajia, Mudi Sule.
Mudi Sule.
Yes.
Yes.
Sawa, eh? Na timu yake na kikundi chake na yule jamaa Matimba yule madevu madevu yule.
Sasa.
Sawa? Wale ni watu ambao wanalalamikiwa sana.
Ndio.
Sio ndani ya kaskazini wala kusini wala mjini magharibi. Huko kote wamekuwa matapeli wakubwa.
Sasa.
Sasa mimi ninachokuahidi ni kitu kimoja.
Ndio.
Hili jambo sisi tunalichukua kwa mara nyingine, tutalifanyia kazi au tunaendelea kulifanyia kazi. Lakini shida iko sehemu moja tu, Mheshimiwa Sheha, basi.
Ipi ndugu askari?
Shida ilikuwepo ni kwamba tunajitahidi kama jeshi la polisi kukamata wahalifu mbalimbali. Lakini tatizo lipo kwa jamii yetu, kwa wananchi wetu, kuleta mashirikiano ya ushahidi ndani ya kituo mpaka mbele ya mahakama. Hilo ndo tatizo.
Hilo ni kweli. Hilo nalitambua.
Ha?
Tatizo la kutoa ushahidi kwa wananchi gumu. Gumu sana. Sasa ilifanywa dawa gani?
Ninachokupa ahadi ni kwamba wacha mimi nitoke nikatengeneze mipango kazi, tuhakikishe hichi kikundi tunakimaliza kabisa kabisa.
Kitoweke kabisa. Sasa.
Yaani mimi nakupromise.
Sasa.
Tunamjua kabisa Mudi Sule shughuli zake. Sawa, eh? Tunajua na hayo anayoyafanya. Sawa? Kwamba anaibia tu wananchi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo kimsingi nikwambie Mheshimiwa Sheha, hili limefika na tutaendelea kufanyia kazi.
Sawa. Sasa.
Sawa.
Tuko pamoja.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Sheha.
Asante. Okay, Mudi Sule matata.
Asante.
Matata sana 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 katika mtaa wetu.
Mheshimiwa Sheha, kwenye dola, huu mkono wa dola popote unafika na popote unavunja. Sawa? Huo ukaidi wake, ubishi wake, sijui nini yake, sawa? Huyo kwetu amefika na wala hatachukua muda, tunapeleka mahakamani.
Sasa.
Wala usijali.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa. Asante sana.
Basi usijali mzee.
Asante sana.
Ah, shukrani sana.
Asante bwana askari.
Wacha mimi niende sasa.
Wewe nenda salama na amani. Kazi njema bwana.
Haya, asante sana. Asante.
Tuko pamoja bwana.
Shukrani sana.
Asante.
Habari dada. Samahani, kuna jamaa anamuulizia kama utatika kumuona. Amevaa t-shirt nyeusi, lakini pia na suruali nyeusi, amevaa na kofia hivi nyeusi na mzula. Sijui umebahatika kumuona. Dada, unamfahamu wewe?
Za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa, dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa.
Kwa hiyo nataka kuniambia hamjafanikiwa mpaka sasa hivi? Sasa sikia. Muhakikishe mzigo lazima upatikane. Hakika na yeye mwenyewe pia apatikane. 501. Vipi wewe kiupande wako? Unasema? Shit. Basi sikia nikwambie. Uhakikishe huyo mtu leo hii kusikuche apatikane. Kwa sababu mzigo ni muhimu sana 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 sana.
Mudi, kuna nini humu ndani? Karimu. Hebu nieleweshe basi nijue kuna nini humo.
Mimi sijui.
Wewe mnanichosha. Ah. Mshatoka kuiba tena eh? Mnanifanya mimi mtoto eh?
Hamna.
Karimu.
Wewe.
Karimu si wizi kweli?
Hapana, huyo hajui.
Kuna nini humu ndani? Nataka nijue.
Au mzigo wa watu tu.
Mzigo gani?
Si begi la skuli hili nasari.
Kwa hiyo unasoma shule? Wewe usinichanganye ujue. Ah, niambie ndani ya mkoba kuna nini?
Bwana mimi sijui kuna nini bwana.
Karimu, na unajua nakuheshimu.
Ah, yeah.
Niambie kuna nini ndani ya mkoba?
Humu hamna kitu. Mimi naona mkoba, lakini sasa wewe unaanza kumtia wasiwasi huyo, lakini hamna chochote. Sikia Shem. Wewe tuna nini tu? Sasa tuna nini?
Sasa mbona mmemtoa huko mbio, afu mpaka hapa mmekimbia. Mimi sijui kinaendelea nini.
Baadaye.
Baadaye tutakuja kuongea vizuri.
Sikiliza. Nisubiri hapo nakuja.
Tumehangaika kumtafuta usiku kucha. Mpaka saa hii bado hajafanikiwa kumpata.
Yuko wapi Bigi?
Bado sijamuona.
Mimi na wasiwasi sana na Bigi. Huu Bigi itakuwa anatuchezea mchezo. Uko wapi Bigi? Vipi kiupande wako huko? Anasema hajaona chochote. Sikia nikwambie. Iwe jua, iwe mvua, lazima huyu mtu apatikane. La sivyo sisi hatuwezi kuondoka hapa, maana hatuna cha kujibu kwa boss. Anyway, mambo tutanyike.
Oya Karimu, vipi? Uko wapi? Da, mwanangu sikiliza nikwambie. Mimi kuna idea moja nimepata hapa. Bwana. Ah, lazima tuue huu msala. Yaani lazima tuue huu msala. Sawa. Okay, poa.
Mtoa bei.
501.
Ichi ni nini? Ichi ni nini?
Yes boss.
Ah, dada, samahani. Mambo hivi? Uko poa? Ah, kulikuwa kuna jamaa fulani nilikuwa namuulizia hivi anaitwa Mudisule. Sijui unamfahamu?
Mudisule?
Yes.
Ah, ndio nafahamu.
Ah, imekuwa jambo la kheri sana. Nilikuwa nahitaji kupafahamu anapoishi.
Vipi, kwema?
Ah, ni kwema tu, usijali nalo usiingie hofu labda kwa kuhisi mimi nitakuwa mtu mbaya. Mimi ni rafiki yake wa kitambo sana. Na sio rafiki tu, ni zaidi ya ndugu kwa sababu nimesoma naye. Lakini baada ya muda nilipata safari nikaondoka,
Kweli?
na niliajiriwa. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi kwenye likizo yangu hivi, nikasema nije nimtafute ndugu yangu.
Okay. Nafahamu Mudisule. Na mimi ndo mpenzi wake Mudisule.
Oh, wow. We. Ah, ama kweli mguu wa kheri huenda kwa kheri. Yaani nahisi nimefika sehemu sahihi.
Kweli, lakini sijaelewa elewa, yani umeniambia tu juu juu, alafu ukitizama Mudisule wa rafiki zake na wajua.
Ya, hapa ndo nilikuwa nipo katika mzunguko wa kumtafuta. Na nilikuwa naomba Mungu sana niweze kukutana na mtu yote niweze kumuuliza, lakini nashukuru Mungu amenikutanisha na wewe. Alafu ni mtu wa karibu pia kwake. Kwa hiyo nimeshukuru na nimefurahi pia. Kwa hiyo sijui unaweza ukanipeleka nyumbani kwake au utanisaidiaje kuweza kumpata.
Labda naweza nikakusaidia nikakupatia namba yake ya simu ukamtafuta kwa muda baadaye.
Da.
Shemeji kwema, lakini
Ni kwema tu, sijali. Aha.
Asante ya 6 30 93 20.
Zantelea 6 30 93 24. Okay, sawa. Haya sawa, nashukuru. Basi mimi nitampigia, nashukuru.
Hamna shida. Kwema, lakini shemeji yangu.
Ya, ni kwema tu. Ondoa shaka. Haya sawa, asante.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
Mishe za kitaa zimezua balaa,